Ingia. Mama.
Huyu bado kalala tu tangu jana.
Kalala tangu jana.
Bado ana hasira hasira hizi. Liz. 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 Amka tuongee mwanangu. Liz. Amka mwanangu tuongee. Mwanangu, bado una hasira?
Mama, mimi nguo yangu kaiunguza afu naanza kumtetea.
Punguza hasira mwanangu. Kumbuka huyu ni mtoto wa watu na tulikabidhiwa na mama yake. Leo hii umchome kisu, tukienda kufia jela ndio utaona raha.
Kwa alitoka huko kwa kuja kuchoma nguo zangu.
Mwanangu, usiwe na roho ya hivyo. Kumbuka na huyo binadamu.
Kwa si wengine wanyama.
Sasa nguo na mtu kumchoma kisu kipi bora?
Ni bora tu hata ningemchoma kisu labda hasira zangu zingeisha. Yaani sitaki hata kumuona kwanza.
Mwanangu, nitakununulia nyingine nguo. Msamehe, huyo ni binadamu. Sawa? Sawa mwanangu.
Hivi Darisa kweli unamsikia mama na eti msamehe, yaani nguo yangu kweli. Yaani hata
Mama, huyo mtoto bora tu ungemrudisha kwao. Kama ni hayo yote yatatokea, bora tu umrudishe kwao, maana atatusababishia matatizo makubwa mno.
Nimewaelewa, nitamrudisha, ila msifanye hivyo. Kumbuka na huyo ni binadamu. Msamehe, huyo ni mtoto, ni binadamu kama nyinyi. Tena tulikabidhiwa na mama yake, leo hii mchome kisu. Hivi mimi atanielewaje? Matokeo yake si mimi naenda kufia jela au mwenyewe naenda kunyia ndoo. Naomba msamehe huyu mtoto. Tena usiwe na roho kama hiyo. Umesikia? Kama nguo nitakununulia mimi mwenyewe.
Sawa.
Grace nini? Hebu njoo kaa hapa. Kaa. Grace, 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 Grace. Nini hicho? Eh?
Naona
Grace, naomba unisikilize. Wewe sio mjinga, sawa? Wakati mwingine jirudi mdogo wangu, la sivyo utakuja uumie. Angalia unachokifanya. Angalia, angalia, angalia. Nani aliyefanya hiki kitu? Nani aliyefanya hicho kitu? Eh? Oh shit. Nani aliyefanya hiki kitu? Si unieleze. Nieleze.
mama,
Alafu Grace, yaani hapa sio kuungua tu mama. Naona kabisa kuna alama ya pasi. Hiyo pasi vipi tena? Au na nyewe siku hizi mnapika kwa jikoni? Hmm? Umefanyaje na hiyo pasi? Hmm?
Dada Lizi
Grace, naomba unisikilize, sawa? Acha kuwa mjinga. Ni muda wako kuwa huru sasa. Punguza ujinga. Bora urudi nyumbani kwenu, angalia maumivu unayopata hapo. Haya sasa hawajakutibu wala nini? Kinachofuata ni nini hapo? Eh? Kinachofuata ni nini Grace? Niambie, niambie. Eh? Ni muda wako wa kuwa huru sasa Grace. Ni muda wako wa kuwa huru. Pambana mama. Usikubali yale.
Jivi, nashukuru kwa kunitia moyo. Ni lini nitakuwa huru katika maisha yangu? Kajivi, furaha ya moyo wangu ni mama yangu.
Yaani Grace, sijui nikuelezaje. Wakati mwingine mwenyewe na panic kwa sababu gani? Huu sio ubinadamu bwana, hata kama chakula unyimwe, kila kitu ni juzi kati nimeshuhudia unazibuliwa makofi pale. Kisa sijui Grace, hebu nakuomba tafadhali tafadhali nisikilize na mimi sawa? Jirudi, jaribu kuongea na mama. Mama anaweza akakusaidia. Sawa, japokuwa na mimi nitamueleza, lakini hali kama hii unatakiwa na yaani tushikamane. Leo umekuwa hivyo, je, siku nyingine hicho kitu kitaondoka mama.
Jivi, mimi ni sio chanzo cha wewe na mama yako kugombana kisa mimi.
Yes. Swala kuhusu mimi pamoja na mama yangu niachie mimi, sawa? Mama nitamfuata na nitamueleza. Ikishindikana basi nitatumia njia mbadala. Yaani sasa hivi nikikuangalia hivi mpaka mwenyewe sikutukani bali nakueleza ukweli. Naona kinyaa. Kinyaa kabisa kinyaa. Ni jinsi gani ulikuja na mkono mzuri lakini sasa hivi donda ndugu. Nimemaliza mama. Jaribu kuongea na mamangu. Mama anaweza akakusaidia. Sawa? Bye ni mama. Bye. Grace, naomba usipuuzie ushauri wangu. Kumbuka mwili wako una thamani. Kwa makini.
Shem. Shem. Shemeji.
Hey. Ah, wow, shemeji jamaa.
Wow. Shemeji basi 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 Shem usianguke.
Jamani shemeji yangu. Ah, nimetaka kuanguka kwa ajili yako jamani. Nimekuona shemeji yangu karibu kae.
Usianguke shemeji, usianguke.
Ah.
Shemeji.
Za siku shemeji yangu.
Nimefurahi kukuona shemeji yangu.
Si shemeji.
Sijaamini umefika.
Nimefika shemeji, nimefika.
Jamani, wewe ndo nakwambia unanipendeka peke yako tu. Hey.
Naona shemeji mazingira yamebadilika shemeji.
Shemeji kama unavyoona hapa.
Bora shemeji tusiongee sana, nimekuletea zawadi. Na zawadi za Grace humu, na zawadi zako.
Umeletea zawadi? Ehe. Asante shemeji yangu.
Sijali tu shemeji yangu, tuko pamoja, sijali.
Nisiweke zawadi jamani.
Sasa shemeji,
Shemeji.
simuoni Grace yuko wapi?
Grace.
Mzima lakini mzima.
Mimi si jambo lakini hali tu ya hapa nyumbani sio nzuri.
Sio nzuri kivipi shemeji?
Sio nzuri tu kimaisha. Yaani maisha yangu ni magumu sana shemeji yangu. Isitoshe mimi ni mgonjwa sana.
Mgonjwa.
Yaani hapo unaponiona hivi ninaumwa mno shemeji.
Shemeji, hebu msiongee sana. Nilipofika pale, sasa nikajaribu, si unajua huku ni miaka sijafika huku, nikajaribu kuchunguza chunguza kuchunguza chunguza. Sasa nikaona shemeji kweli hauko sawa. Umeona? Ni shida gani shemeji? Hebu nieleze.
Shemeji, mimi ninaumwa mno kama nilivyokuambia. Yaani hali yangu sio nzuri kabisa hapa nyumbani. Kimaisha, hafu, yani mwili huu unaoona huu mwili huu. Yaani kiundani unaumwa sana shemeji.
Basi sawa shemeji, lakini mimi niko tofauti na wewe. Umenieleza kwamba unaumwa ndio na nini na nini, nimekuelewa. Lakini shemeji sasa, ha?
Hey.
Grace nimemkuta. Tusiongee mengi sana. Ha? Grace nimemkuta.
Grace hayupo. Grace nilimpeleka huko mjini kwa rafiki yangu kufanya kazi za ndani. Ndiyo.
Umempeleka kufanya kazi za ndani mtoto mdogo yule?
Nimempeleka.
Shemeji unasema?
Kwani kosa langu lilipi shemeji?
Shemeji yangu yule ni damu yetu, kwa nini umpeleke kufanya kazi za ndani? Unajua kazi anazozitumikisha kule?
Sawa shemeji, ni damu yenu, lakini kumbuka mlinisaliti wewe na kaka yako.
Hukupasa kufanya hivyo. Yule ni mtoto mdogo, je kama unamnyanyasa huko? Ah, shemeji umeniuzi kwa kweli. Shemeji umeniuzi, yaani umeniuzi.
We shemeji we, nimekuuzi. Aya, subiri sasa ninyenyuke. Naona ugonjwa huu niuweke pembeni. Kuja kuanza kunifokea hapa nyumbani kwangu kisa Grace. Hivi wewe Grace, unajua uchungu wa Grace wewe? Nakuuliza, unajua uchungu wa Grace? Eti Grace, Grace, Grace. Hey. Grace? Leo hii Grace nimemkuza, nimehangaika mwenyewe, nibebe mimba mwenyewe. Mwanze kusema Grace, Grace. Nilikuwa mnaleta tu shilingi 100 hapa nyumbani.
Sasa shemeji nisikilize nikwambie, sawa? Ninaondoka, nakupa siku hizi. Siku tatu nikikanyagisha mkuu wangu hapa, nisipomkuta Grace, shemeji mimi ushemeji pembeni.
Yaani shemeji nakwambia hivi, kuja kulitumbulia macho hapa kisa Grace.
Nimemaliza hapa, nimekuja kwa ajili ya kakangu.
Naomba ukome shemeji.
Nimemaliza hapa, nimekuja kwa ajili ya kakangu.
Tena nyumba
Nimemaliza. Shemeji siku hizi.
siku tatu hizo za kwako mimi sizijui.
Kwanza nipe na zawadi yangu kwanza.
Zawadi yako ya wapi? Umeniletea hivi wewe unathubutu kuondoka zawadi uliyoniletea?
Ah ah.
Si unipe hiyo zawadi.
Shemu hamna, umeshakosea shemeji. Umeshanikosea. Hebu niache niondoke.
Ondoka, changanya miguu yako uondoke. Tena ukome kufika hapa nyumbani kwangu. Eti Grace, Grace. Lione. Maguru mbata wewe tena wewe. Usubutu tena kurudi nyumbani kwangu hapa. Yaani safari ya kupeleka polisi. Tena usawi wa jamii wewe. Hey. Mimi ndo nalijua ndo mimi mama Grace. Hey. Mimi nibebe mwenyewe. Mtoto nihangaike naye mimi mwenyewe. Leo hii mtu aje aseme Grace Grace. Hata kama ni damu yao, sio hivyo. Haiwezekani. Yaani hapa hatutamaliza. Kwa huyu mtoto.
Mama.
Nini bwana na wewe huko?
Chakula gani tunakapika? Tena hapa mezani jamani.
Napenda kula lakini kupika mjui.
Wewe.
Wewe.
Mimi na njaa.
Mama, unakumbuka mara ya mwisho chakula chake?
Nilikuwa na chungula
Chakula sana.
Wai huko mwanangu
Unajua wenzako wana njaa.
Kama maji ya moto.
Hautaki na
Mimi na njaa.
Oh, sasa ni nini naendelea?
Alafu kielele.
Mama sali.
Sali baba.
Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amina. Tubariki chakula chetu tuweze kupata nguvu ya kukia pema.
Amina.
Kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu. Mama. Mama. Mbona ng'ombe natumia mashoti kwa nini? Angalia hapa naona dada zangu wenyewe fulu kufuru nini? Kulia tu.
Ni salamu tu hizi.
Unajua uje kulia mkono kulia. Raha kulia mkono kulia.
Ah.
Mbona yake?
Pilipili.
Unaelewa.
Mwanaume mzima afanye pilipili.
Yaani mtoto wangu anayejielewa hapa ni mmoja tu, lakini mwingine magapunga tu.
Ila mama, samahani. Grace yuko wapi?
Unamtaka Grace?
Unamuuliza Grace?
Grace yuko wapi? Naona hapo kwenye meza tu kwa nne tu, kwa nini simuulizie? Wajibu wangu kumuuliza lakini mama.
Mfuate. Tunamuulizia.
Grace.
Chakula cha leo kitamu kwa kweli.
Grace. Wewe Grace. Njoo tule.
Nataka aje hapa.
Aje la nani? Aje la nani hapa? Aje na sisi.
Hivi anaona sahani hapa ziko nne. Sahani ya Grace pale.
Kwanza ana haja kuna sisi huyo.
Na chakula chake huko cha mbwa. Naenda kachukue.
Wewe ni mbwa sasa. Mama mimi hilo si. Ila mama.
Kama umeshindwa kula, ondoka.
No. Grace. Salimia sana. Kula bwana, kula kula. Kamua kamua. Nini?
Kumbe nini?
Grace, nimekuchoka. Sio siri, nimekuchoka.
Unachukua chakula uchukue. Umeshiba?
Sikia, nimekuchoka sana. Nimekuchoka. Naomba chakula chako. Samahani. Hiki ni chakula chako. Ni chakula chako. Wewe si chako kile kule mezani ama?
Hiki cha nani?
Cha kwangu.
Huyu kinamhusu nini labda huyu? Ha?
Naomba chakula chako.
Twende mezani. Eti kaondoka sahani huyo. Amekataa kula.
Mama, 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 hata kama mama. Grace ile chakula cha hivi. Hivi. Grace ile chakula cha hivi. Hivi hivi. Hata kama mama. Cha mbwa. Hata kama mama.
Ni kweli mwanangu amekipenda hicho chakula. Ni kitamu sana pika.
Wewe. Wewe mbwa wewe. Nakula chakula cha mbwa mwenzio ya maka wote unaenda mbwa tu. Ko.
Na hapo haitoshi, unaweza ukatoka nje ukasaidizana na huyo mbwa kula wote. Sawa?
Na chakula chako hiki hapo.
Kama huwezi kula kalale. Hicho chakula na chenyewe tutampelekea mbwa pia. Anaweza akala.
Kuliko ale huyu bora hata kala mbwa wetu.
Anajifanya msamaria mwema. Kumbe hamna lolote.
Asanteni.
Asante kushukuru.
Machozi yako si lolote, hayasaidii kitu.
Ukirudi kwenu wewe. Sijui utakuwa ushakufa, mwambie mama yako afanye kazi. Sijui.
Hey. Halo. Kuleni wanangu jamani, watoe out.
Tunasema kaka. Tunatolewa out. Au wewe
Alafu huyu atakaa na geti mani huyu. Chumbani kote mfunge. Umenielewa?
Ndiyo mama. Hatuwezi kujua tabia zake, inawezekana ni mwizi.
inaonekana maana maskini wengi waga ni wezi.
Nakowela mwana wande nzugu. Nzugu kalola kanoni aka. Kale tera teru. Wikoraga na kwa kanoni aka. Kale tera teru magulu. Nakowela mwana wande nzugu. Nzugu kalola kanoni aka.
Soko kalola kana.
Kale tera teru magulu.
Magresi.
Wikoraga. Be mwanangu.
Nakuona unachanja kuni
Nipo na chanja chanja kuni hapa. Na wewe nakuona unatoka shamba.
kuandaa mashamba.
Naona siku hizi unalima lima sana eti.
Sasa unajua tena mishe ya mjini mjini, kwa hiyo inabidi elimu biashara iendelee.
Kweli mwanangu, karibu tupo sasa, mbona unaishia huko?
Asante. Ngoja nikaribie.
Karibia mwanangu. Tupo.
Asante. Tumeongea sana.
Sana.
Ndio.
Karibu mwanangu, tupo.
Sawa mama. Grace yupo?
Grace hayupo. Ameenda kisimani kuteka maji.
Kuteka maji kisimani. Ila nimemkumbuka. Haya mama, ngoja mimi nisogee nyumbani sasa na njaa. Njaa kidogo inanisumbua.
Mwanangu rudi.
Nirudi? Sinaenda nyumbani.
Nakuomba urudi. Rudi tu mwanangu, usijisikie vibaya, nakuomba.
Mama, Swahili wanasema kuku akitotoa vifaranga, kifaranga hata kimoja kipotea, mama huhangaika. Pia na kifaranga kinapoenda huteseka. Lakini kingine mama, kaa ukijua usijaribu kuua nzi aliye kichwani mwa mtu kwa kutumia nyundo, ukijua namsaidia kumbe hamna.
Mwanangu
Mama, jua uchungu wa mwanao.
Sikuelewi mwanangu, unajua.
Fikiria kuhusu hilo.
Huyu yuko wapi? Grace. Grace yuko, nadhani yuko ndani.
Nimwambie hata nijibu anafanyaje?
Ana kiburi siku hizi. Ndio anafika sasa hivi.
Mama.
Nakusikia.
Naomba nirudishe nyumbani, nimemkumbuka mama.
Kafate maji uje muoshe mama. Yaani ana kiburi siku hizi huyu.
Kila ananiuzi. Soya moto. Eh? Fanya haraka unanichelewesha ujue.
Ila mama, samahani, naweza
Hapana, hakuna cha samahani. Naomba umalize kwanza ndio uongee shida yako. Fanya haraka.
Mama, naomba tu niongee nawe kidogo.
Hivyo usimame kazi au
Liz! Liz! Sikia upuzi wako.
Dada, naomba nirudishe nyumbani, nimemkumbuka mama. Dada, naomba urudishe nyumbani, nimemkumbuka mama.
Hivi unajiona unavotia huruma? Afu wewe yaani mjaribu kwa basi muelewa. Ushaambiwa hivi kwenda kwenu wewe mpaka mamako asikie umekufa. Hivi wewe kichwa chako ni kigumu eti? Kichwa chako ni kigumu. Yaani kwenda kwenu wewe mpaka mamako asikie umefanyaje? Umekufa. Alafu tena usinitafutie hasira nikakunasa makofi. Yaani fanya bebe beseni lako utoke hapa.
Toa takataka zako. Peleka. Beba. Toa takataka yako hapa.
Na ukimaliza uje udeki hapa.
Fanya haraka. Mtoto mwingine jamani, siku na laana. Unashindwa hata usemeje.
Nyumbani.
Nenda na. Haya.
Haya poa. Nataka kurudi nyumbani eh? Bado mama hujamaliza kazi humu ndani.
Nyumbani, nyumbani.
Na mshahara
Hapati mshahara nini? Kwani mama yake ulivyoenda kule kupatia mshahara wa kwenda?
Wapi?
Haya jambo.
Nakuona unatoka.
Ndio nimetoka nyumbani. Unaenda?
Nenda nyumbani mwenyewe.
Hata mimi naona. Vipi? Najua una njaa, hebu nijibu swali. Moja jumlisha moja.
Mbili.
Simu.
Hamna, nilifundisha au nilimkalilisha huyu?
Ulimfundisha wapi wewe? Ah, acha zako. Naona mnao nyumbani. Njaa njaa nini?
Ni njaa, si unajua tena maisha ya shule.
Ni kweli. Sasa unajua nini?
Dada, hapo nasikia njaa.
Bana, subiri tuende nyumbani nitakupiga wewe.
Sijali, utaenda. Sasa Betina, nataka kuzungumzia kuhusu rafiki yako.
Nasema Grace.
Grace.
Amekuja. Jamani rafiki yangu.
Sikia wewe, kwanza rudi.
Sasa wewe, usiniambie rafiki yangu jamani kuhusu Grace amekuja. Mimi eti nikamuone.
Sikia nikwambie Betina. Simaanishi kuhusu Grace ya kwamba amekuja au amerudi. Ila majuzi kati hapa kidogo nilienda kufuata hela huko mjini. Sasa Mungu si Asumani, Mungu si Juma, nikamuona Grace. Ile nyumba ile ninayofuata hela, hapo hapo nikamuona.
Grace rafiki yangu mimi Grace.
Yes.
Kweli?
Tena jirani yako, rafiki yako, kipenzi. Sasa kwa kweli sikupenda hali aliyokuwa nayo, na ambia neno moja. Nikamwambia mama yake asijutie kwa maamuzi aliyofanya. Betina, wewe nikushauri mdogo wangu. Huwezi jua, pengine mzazi wake alikuwa anamtengenezea sehemu nzuri ili apate makazi mazuri, ale vizuri, lakini pengine hakujua kama anakosea. Unajua marafiki, unaweza kumwamini rafiki, kumbe ndio hivyo. Sasa Betina, unajua shika sana elimu, siache elimu, siache ende zake,
Dada, nasikia njaa.
Nitakupiga ujue, mimi umeshanichosha. Kanyama.
siache elimu ende zake, soma sana. Kingine tujue thamani ya wazazi iko wapi. Kupitia rafiki yetu Grace tujifunze.
Na tujue thamani ya wazazi iko wapi. Umeelewa Betina? Nakuelewa. Usinungunike, usisikitike. Muombe Mungu siku moja ukutane na Grace. Sina mengi. Ni hayo.
Kaisa.
Mimi soma sana.
Mimi sijatolea FB. Nimerushwa kwenye group la WhatsApp.
Hizi mambo. Lisa vipi?
Safi.
Samahani, tunaweza tukaongea
Kuhusu
kuhusu Grace. Tunaanza kuongea.
wewe kama nani?
Hmm?
Wewe kama nani?
Unajua masuala mengine sio tunashirikishana, sio kwamba muda wote beef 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 beef, hapana. Mambo mengine sio. Kwa hiyo lengo langu hebu jaribu kuongea na mama. Grace arudi wapi? Nyumbani.
Hapo ulipo una akili, una miguu, yaani umetimia hapo ulipo. Kwa hiyo mwenyewe mnyanyua mbaga zako nenda kamwambie mama, sawa? Yeye mama ndo aliyomleta, sisi ndo tuliomleta.
Kifupi tu ni kwamba kuondoka haondoki, yani mpaka atakapo, yani mamake mpaka asikie kwamba ni amekata moto ndio ataondoka humu ndani.
Sawa. Isiwe kesi. Sawa, yani kwenu huko. Tutajua cha kufanya. Kwa sababu nyinyi dada zangu ni wapumbavu, hamjitambui, pia ni wajinga.
Wewe jiheshimu, sawa?
Kwa hiyo si wajinga.
Kama tungekuwa sisi wapumbavu basi usingeongea na sisi, sawa? Kama si wapumbavu toka.
Sawa, isiwe kesi. Nilikuwa naongelea tu vitu kama poa, mimi nitaondoka.
Ondoka bwana. Wapumbavu, wapumbavu. Tungekuwa wapumbavu ungekuja kuongea na sisi.
Ipo siku mtajitia.
Wewe ipo siku.
Poa, ngoja mimi nikaendelea na kazi zangu tena.
Maneno ya mkosaji hayo.
Sawa, mimi ni maneno ya msaji sikatai, lakini kweni makini sawa.
Tumekuwaje labda?
Poa, mimi nipo kawaida. Yes, nini Grace? Unanipeleka wapi? Eh? Nini? Eh?
Kaka, naomba nitoroshe.
Nini?
Naomba unitoroshe.
Grace, naomba unisikilize. Kama una mpango kama huo, mama umefeli. Mama yangu namjua vizuri sana Grace. Kwa hapo cha kufanya Grace, sawa? Wewe una mpango gani hapa? Umejipangaje kwamba kutoroka ni sawa, mimi naweza nikakusaidia sikatai, lakini pale getini. Na mama nakumbuka siku moja kwa napiga story na nani? Liz pamoja na Rita. Alisa yule. Wakawa wanapigaje kwamba wewe haustahili kutoka nje ya geti. Na gate man pale ashapewa maelekezo yote. Yaani tutaonana wabaya mama yangu.
Kaka nielewe. Humu ndani msaada wangu uliobaki ni wewe kaka, naomba unitolee.
Ehe.
Kaka nisaidie, nisaidie, nihurumie kaka.
Aya, sawa sawa sawa. Kwani mama yuko wapi?
Hayupo,
Lizi.
hapo, hayupo.
Lisa naye. Sawa. Hapo naomba unisikilize kwa makini. Naomba kachukua mzigo wako chapless na haraka. Kimbia mama, kimbia. Ajua wale vizuri. Ila mama ukikamatwa mimi simo. Mimi naweza nikakukana. Kwa hiyo utanisamehe. Why? Get man. Get man. Get man. Get man.
Na wangekoma kama wangekuwa kweli. Jimmy.
Mambo.
Poa.
Oh, Getman sasa hivi hapo umekuja kulala sio kulinda tena, si ndio?
Nilikuwa katika maono.
Maono gani hayo baba?
Ili kazi iende vizuri lazima niwe katika maono na nifanye kwa uzuri. Sasa hapo Jimmy, unaenda wapi usiku huu na huyu?
Ah, bwana usiku wapi huku wewe?
Huyu mbwa huyu unaendelea usiku wapi huyu mbwa huyu?
Nani?
Huyu mbwa mnatoka naye. Madam Aisha niambia huyu mbwa asitoke humu ndani.
Kaka,
Samahani dada, mimi sio kaka yako. Kaka yako kwa marehemu, mimi sio kaka yako, nasikia? Piga mbatata.
Wewe nisikilize mwanangu sawa. Kama mwenzako umemuita mbwa wewe ni kenge.
Kama mimi ni Kenya na mkio utaota. Na mkio shaota.
Sawa, sawa. Haya. Ninachokusihi, ninachokuomba sawa? Baba fungua geti. Hilo, fungua geti.
Chivi usisababishe kibarua changu kiote nyasi, nakuomba. Usisababishe kibarua changu kiote nyasi. Nakuomba yeye mbwa arudi ndani afu na Chivi na kuheshimu tafadhali. Sio sitaki naona unisumbue sumbue hapa.
Geti fungua geti.
Nimekwambia Chivi nisifungui gate.
Sasa baba wewe leo kitakachofanyika hapa.
Sio kazi.
Hivi nisikilize na geti. Nisikilize kwa makini sana geti. Hivi unalizika na hali anayofanyiwa huyu mtoto? Hata kama na wewe. Fikiria tu kwa umakini, fikiria.
Sasa kama nikimtetea mimi kibarua changu kiote nyasi.
Hata kikiota utaenda kupata sehemu nyingine.
Mama, wewe ulipewa jina la ulimwengu, si ndio? Nimesema hivi, nenda ndani, huyu atoki humu.
Baba haendi ndani. Fungua geti.
Sifungui gate.
Gate man, fungua geti.
Nimekuambia hivi, hatoki huyu.
Fungua geti.
Jivi na kuheshimu. Kama kutoka wewe utatoka, lakini mimi sitaki nione atoka. Tuheshimiane, tutaribiana kazi hapa.
Gate man, nakuheshimu gate man.
Tutaribiana kazi.
Gate man, nakuheshimu gate man. Oh oh.
Oho. Oh.
Baba fungua gate baba.
Sio babako mimi, hujanizaa. Hujanijua vizuri wewe na kama wewe. Hujanielewa. Unafikiri naenda China kupika vitumbua eh? Hujanijua vizuri wewe. Sasa kama umeona mazoezi yangu endelea kuuzi.
Umeota mapembe sasa eh? Umeota mapembe. Oh, oh. Ah. Gate man, naomba ufungue gate.
Sasa unakoelekea
Baba kama ufungui nafungua mwenyewe.
baba kwenye kazi. This is job.
Nini?
I say. Sitaki kwenye kazi tuharibiane. Na tukifika kabisa kwenye kazi mimi sitaki dharau. Huyu mbwa hatoki humu ndani.
Gate man, kama huyu ni mbwa, wewe ni kenge.
Nisha
Hey.
na namkia kabisa. Nimesema hivi, huyu mbwa hatoki humu ndani. Usifanye mimi kazi yangu iharibike.
kaka, kaka unaniita
Kaka kwenu, huyu mbwa hatoki humu ndani.
Gate man, naomba unisikilize. Baba, unafungua gate au ufungui gate?
Baba, nafungua geti sifungui geti.
Unafungua ufungui?
Mzee baba, sifungui nafungua. More. Too much things. You're not coconut. I'm not yours. I'm very dangerous.
Gate man, fungua gate.
My name is Gatman. Sifungui geti. Mua. Mwisha mbalambata wewe.
Gate man, chagua mawili sawa? Baba, ukafungue kamlango au nifanye maamuzi mengine, yaani kibarua kiote nyasi.
Wewe leo umejipanga kikamilifu.
Sifungui gate. Nimekuwa baba sifungui gate. Kama nataka ugomvi hapa utashuhudia leo.
Sawa, isiwe kesi, sawa? Ninachokuomba. Si umekataa kufungua geti? Nampigia mama sasa. Alafu baadaye ndio atafuata maneno mazuri.
Sasa sikia, sasa nikwambie, sikia nikwambie.
Sasa
Ugomvi wa nini? Sisi wote wana humu ndani. Mimi hapa na kazi yangu, unaona faje? Sasa ugomvi wa nini? Hapa nilikuwa napunguza uzito nikufungulie gate wewe jamaangu.
get back! Get back! Get back! Eh.
Mke wako huyu, mke wako bwana nakukumbatia. Mke wako.
Salimia mama, sawa.
Mke wako.
Yes. Yes.
Si nimefungua kageti baba.
Itakusaidia sana.
Kageti. Ajibini. Nimesema mshenzi.
Grace. Grace mwanangu. Grace.
Mama, mama, mi mwanao. Mama, nimerudi. Mama, mama, amka. Mama, mimi Grace, mama. Amka mama, nimerudi.
Mama amka mama. Mama, mimi mwanao nimerudi.
Grace. Mama. Grace, kwani mama amekuaje? Mama.
Mama hataki kuongea na mimi.
Hataki kuongea naye? Kivipi?
Mama amka. Mama. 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 Mama, mimi ni Grace. Mama, mimi mwanao nimerudi. Mama amka.
Grace. Grace. Kwa sasa mama hatupo naye tena duniani.
Mama. Mama, mama. Mama. Mama, usituache mama. Mama, kwa nini unanifanyia hivi? Mama. Mama, amka. Amka hata kidogo tu. Amka mama. Mama. Mama, amka mama. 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 Mama, amka.
Unajua nini? Kuna saa kuna vitu vinaweza kukutia ugumu. Lakini vigumu sio vitu, wagumu ni sisi.